Nyumba ya Mungu. Hili ni jambo bora na ni jambo jema sana, na ninaamini mwamini yeyote ambaye anampenda Yesu angelipenda kuwa chombo chenye heshima katika nyumba ya Bwana. Naamini hivyo. Na kama wewe unatamani kuwa chombo cha hovyo hovyo kwenye nyumba ya Bwana, maana yake inawezekana pia ukawa na shida ya tatizo la afya ya akili, kwa sababu watu wote wenye ufahamu wa kawaida wanaomjua Mungu wao wanatamani kuwa vyombo vyenye heshima. Lakini pia nataka ufahamu kuwa ni fursa na ni heshima kutumiwa na Mungu kwa namna yeyote. Nitarudia, ni fursa lakini pia ni heshima kutumiwa na Mungu kwa namna yeyote. Sasa wengine tunapozungumzia kutumiwa na Mungu, mara nyingi tunatazama hapa mbele wanaosimama, lakini neno mtumishi ni neno pana. Hata anayepiga deki hapa anatumiwa pia na Mungu. Hata anayepamba anafanya kazi ya Mungu, sawa sawa. Hata anayeandaa mazingira ya kule huko, yeye pia anatumiwa na Mungu pia. Kwa nini? Mtu anapokwenda anakuta mazingira ni mazuri, maana yake huyu mtu kahudumiwa, kuna mtu kayaandaa hayo mazingira huko. Haleluya! Na ni mpango wa Mungu kila mtu awe na jambo fulani la kutumiwa na Mungu. Yaani usimnyime Mungu nafasi ya kutumia. Unajua, kama hautamtumikia Mungu, wa shetani kukutumia. Waamini ni viungo katika mwili wa Kristo, na kila kiungo huwa kina kazi yake kama hakina shida. Mkono ukipooza, maana yake hautafanya kazi lengwa. Ni kiungo ambacho kinakuwa hakina kazi, hakifanyi kazi husika. Mtu kama atakuwa ni kipofu, maana yake yale macho hayafanyi kazi husika, itabidi asaidiwe na mtu mwingine. Kwa hiyo hakuna jambo zuri kama kutumiwa na Mungu kwa namna yote ile. Kuna ule wimbo wa walokole, mimi waga siupendi sana, unaosema nitasema ndiyo Jumapili inaokuja nitasema, asemi nasema, nita. Mwaka unapoisha unakuja nita. Fanya maamuzi, ninasema. Sawa sawa, ninasema, sio nitasema. Lini? Unajua hivi sasa serikalini na maeneo mengine ofisi nyingi hazina nafasi za kazi, lakini Yesu bado anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa hiyo Yesu bado anahitaji watu, na hao watu ni wewe na mimi. Kwa hiyo hakuna jambo zuri kama kutoa nafasi ya kutumiwa na Mungu. Uwe mdogo, uwe mkubwa, uwe baba, uwe mama, toa nafasi ya kutumiwa na Mungu. Ni jambo la ajabu. Mfano mzuri, labda kabla sijakwenda mbele kidogo, tunafahamu yule punda aliyembeba Yesu alipata fursa ya kumbeba Mungu mtu.